Badogo bane, mimi naitwa Engineer Kundo Andrea Mathew, ni mbunge wa jimbo la Bariadi na ndiye naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Wizara yetu ilianzishwa mwaka jana tarehe 5 Disemba 2020. Mlinzi uko wapi?
Nipo hapo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Naitwa Engineer Kundo Andrea Mathew, mbunge wa jimbo la Bariadi, naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Nimekuja kukulindia kibarua chako.
Sawa.
Unalipa shilingi ngapi hapo kwa mwezi?
Nalipwa shilingi 100,000.
100,000. Unalipwa na nani?
Nalipwa na Lampard Security Service.
Lampard Security. Mmenisikia? Mmenisikia? Hakuna cha Lampard Security yoyote hapa, hakuna cha Lampard, sijui kampuni hiyo imetoka wapi.
Hiyo kampuni ipo kanda ya Ziwa hapa kwa jinsi wanavyojitambulisha wao.
Kanda ya Ziwa. Yaani wanatoka huko wanakuja kuchukua kwa mtu mmoja, alafu pesa nyingine ile nyingi wanabaki nayo wao, alafu nyinyi mnafanyaje?
Ndio. Wao. Mafunzo.
Fumueni hiyo mkataba yote. Nimeshawapa mwezi huu. Serikali ya kijiji ndio itaingia mkataba na mtoa huduma. Hiyo tumeshamaliza. Kusudi wao ndio watakuwa wanachaguana nani alinde. Analipo, kinachobaki kinaingia kwenye serikali ya nini?
Ya kijiji.
Ya kijiji.
Safi.
Hilo tushamaliza. Wao hakuna mjadala, yani nishatoa maelekezo full stop, nishalifikiria kwa umakini hilo. Serikali ya halmashauri itasimamia mchakato, lakini fedha zitalipwa kwenye akaunti ya vijiji. Sawa jamani? Italipwa kwenye akaunti ya nini? Kwa eneo la mtu mwenyewe la mtu binafsi atalipwa yeye, lakini kama ni eneo la serikali watalipwa serikali ya kijiji. Kama ni mlima, yani ukishaona kitu kinaitwa mlima alafu mnara ukawekwa pale, yani kijiji kinachozunguka pale ndio kinafanyaje? Ndio kinalipwa. Hii elimu mnatakiwa kuijua, ndivyo ilivyo, na hakuna atakayesema hapana. Ndivyo ilivyo, ni kwa mujibu wa sheria. Sisi tunakuja kutatua hizo changamoto na kero zenu ili muishi kwa amani ndani ya maeneo yenu, si ndio jamani? Lakini vile vile mpate mawasiliano, kwa sababu bila mawasiliano hata biashara utafanya siku hizi. Kwa maana yake ni kwamba tunajaribu kuja kurejesha uchumi kwenu nyie ili muweze unajua mkiwa na uchumi mzuri hata lawama kwa serikali hamtokuwa nayo, si ndio hivyo jamani? Utakuwa na lawama. Sasa mnaweza mkaona nyewe wenyewe kwamba serikali inafanya kazi na uwezo kutatua matatizo yote kwa siku, lakini cha kuwapongeza, niwapongeze kutoka dhati ya moyo wangu kabisa. Nawapongeza sasa, mlifanya jambo kubwa na zuri mwaka jana kuchagua rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi, kumchagua Eric Shigongo kama mbunge wenu na kumchagua mheshimiwa ambaye ni mwenyekiti wa kasi, yani noni jaimwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tulinde miundombinu hii, tusije tukaiba kitu chochote, kwa sababu tukiiba kitu chochote sheria itachukua mkondo wake na mawasiliano yanakuwa hayapo. Nani aliaga hasara? Nafikiri mmenielewa vizuri. Mimi sijaja kuimba mapambio hapa, nimekuja kuangalia changamoto, si ndio? Sasa kwa vile nimekuja kuangalia changamoto, ukuinga bila kuba buja benekerege ile wa changamoto ki. Lazima uojango. Haya. Anjagano.
Tukushukuru naibu waziri wa uchukuzi.
Haya, mawasiliano na teknolojia ya habari.
Wa mawasiliano. Kazi unayoifanya inaonekana na kweli kazi inaendelea. Lakini sasa kuna changamoto kwa kuwa ni waziri husika, kwa kuwa sisi ni wanakijiji umetukuta hapa, lazima tuseme changamoto ambazo zinatusibu. Moja ya changamoto kubwa ambayo umeimaliza sasa hivi kwamba sisi tulikuwa tunaona biashara kubwa ya mnara, lakini tulikuwa hatuna faida katika kijiji chetu. Lakini sasa hivi mmeturejeshea faida na sisi tuwe tunaona kwamba tuna biashara. Lakini leo hii umetuambia kitu ambacho kimetugusa sana. Tukupongeza sana na ufikishe salamu zetu kwa rais kwamba tuko pamoja sana. Kitu kingine upande wa mawasiliano, sisi ambao tuko kijijini tuna ndugu zetu ambao wako mbali, wengine wako Mbeya, wengine Dar es Salaam, na benki zetu kubwa hoka tunatumia simu. Sasa hapo hatujajua kwamba serikali ina mpango gani sisi watu wa chini, kwa sababu ukiangalia kwenye mfumo wa kibiashara sasa hivi tunaotumia M-Pesa zinakuwa ni kubwa sana. Sisi ambao mwaka tunatumia 10,000, 20,000, makato yanakuwa ni makubwa.
Lakini wale wenye pesa nyingi milioni 1 makato yake hayalingani na mtu anayetumia 20,000, 30,000. Yanakuwa ni makubwa. Na sisi watu wa kijijini hizo ndizo benki zetu. Hivi serikali imejiulizaje kutuumiza sisi watu wa chini ambao hatuna uwezo kabisa? Hiyo tozo imetumiza sana sisi wa kijijini, kwa sababu tuna ndugu kama wewe ulivyo hivyo uko mbali na hoka hatuombi hela nyingi. Sasa labda ni 20,000, 30,000, lakini hiyo 30,000 inafuatiliwa na yenyewe. Unapopandisha gharama za uendeshaji kama mafuta, sio kwamba unamuumiza mwenye gari, anaumia huyo wa kijijini anayepanda gari kutoka Nyakasungwa kwenda Sengerema, kwa sababu atapandisha nauli. Ina maana utakuwa bado hujamsaidia huyu ambaye ana maisha ya chini. Tunaomba serikali itufikirie kwa hizi tozo ambazo ziko kwenye upande huo.
Oweja sana. Oweja sana. Yani Shigongo ana wananchi wana akili sana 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 sana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wa kuigwa. Wa kuigwa kwa sababu gani? Baada ya tozo hii kuanzishwa tarehe 1, nafikiri kwa tarehe 1 mwezi wa 7, si ndio? Yeah. Watanzania wananchi walipiga kelele. Baada ya kupiga kelele, unapokuwa na rais anayesikiliza wananchi wake waliompigia kura, na yeye anasikiliza vizuri kweli kweli. Alisikia kilio hicho, na baada ya kukisikia hicho kilio akatoa maelekezo kwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa fedha na mipango, na akatoa hayo maelekezo kwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari, Daktari Faustin Ndugulile. Kwa pamoja wakaunda kamati ya kupitia upya hizo tozo. Ndio jamani? Ugali wataliwozugwa. Kamati bado inapika sasa ile nani taarifa. Babuzuge buhegete. Sasa ebohya ndio wanakuja kuweka hadharani, si ndio jamani? Sasa tunasubiri kamati imalize kazi yake impelekee mrejesho Mheshimiwa Rais. Na baada ya hapo Watanzania tutapata nini? Mrejesho, si ndio jamani? Ndio.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.